Okay, hapa tunaanza kukumbushana kuhusu ile mambo ya networking, yani jinsi ambao unaona jinsi ambao hizi kompyuta zinakuwa zinawasiliana hivi, sijui nini hivi. Okay, yani jiulize kwa nini, okay, kwa nini maybe ukiwa hapa mashariki unaweza tuma message ule wa kusini anaipata, unaweza tuma video huyu ambayo yuko Ghana anaipata, unaweza tuma video ambayo yuko Dubai anaipata, unatuma video au unatuma WhatsApp alafu huko ambao uko huko Mexico anaipata. So this is what we're going to be doing ili uone jinsi ambao hizi vitu vinawasiliana hivi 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 hivi, network ambao ina okay, maybe okay, right. Sasa let's look, ngoja tuangalie hivi hivi hivi. Okay, tutakuonyesha sijui nini hizi mademu, sijui nini hizi. Okay, let me give an example. Imagine umekaa kwenye kompyuta yako hapo, umekaa hapa kwenye kompyuta yako, maybe umekaa hapa kwenye kona kona hapa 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 hivi, lakini unataka tutakuonyesha jinsi ambao unaweza fanya huyu jamaa, tunaweza kuonyesha jinsi ya kufanya hii kompyuta yako iwasiliane na hii na hizi zote hizi, ifanye network kama, yani tunakufanya network ya tunakufanya maybe kompyuta yako hapa ili uweze kuwasiliana. Tutakuonyesha jinsi ambao unafanya hizi ambao unafanya hizi kompyuta uweze kuwasiliana na hizi kompyuta zote zingine. Sasa imagine maybe kama hii ni shule yako, maybe shule au kampuni, tutakuonyesha maybe uko maybe wapi wapi, maybe uko hapa hapa hapa. Sasa tutakuonyesha jinsi maybe okay, maybe na maybe uko hapa sasa, maybe na mwingine ako hapa sasa, maybe na mwingine ako hapa, maybe kuna network nyingine kama hii. Sasa tutakuonyesha jinsi ambao una connect hii, tutakuonyesha jinsi ambao una connect hii nini hii, okay, whatever, maybe the offices, maybe the school, ili uone jinsi ambao una connect hizi network zote ziko kitu kimoja, okay, ili ufanye kitu kuonekane kama hii, hizi uweze connect computer zote zote, kama maybe za shule, kama maybe za kampuni, ili zote ziwe connected, yani department zote ziwe connected, okay. Sasa let me give an sasa kwa mfano tu maybe uko South Sudan, right? Maybe hii maybe ndo kampuni yako, maybe hii ndo kampuni yako, right? Hii ndo kampuni yako iko uko South Sudan. Sasa tayari kumbuka tutakuonyesha jinsi ambavyo unatengeneza hii network yako. Maybe so maybe uko maybe A. Sasa maybe na mwenzako wa Juba ako na network hii. Sasa tutakuonyesha jinsi ambavyo una connect hizi network, right? Sasa maybe na mwingine ako hii, unafanya network ya hapa. Tutaonyesha jinsi ambavyo una connect hizi network. Maybe na mwenzako wa Burundi ako na hii network, tutakuonyesha jinsi ambao unafanya ili connect hii network hii ili ziweze ku connect, okay? Yani tutakuonyesha, tutaenda pole pole wakati tunakuonyesha, okay? So oh, let's forget about this, let's forget about this. Don't imagine too big, right? So let's make it simple. Sasa tutakuonyesha jinsi una connect hii, yani tutakuonyesha jinsi ambao una connect hii kompyuta yako iwasiliane na hii. Sasa ikiwasiliana na hii maybe hamtaki internet, lakini maybe hamtaki, maybe zinahusiana kulingana, lakini tutakuonyesha na jinsi ambao maybe zikiwasiliana hivi zina connect vipi na internet, ili kwamba ujue jinsi ambao kompyuta zina connect kwenye internet. Yani kuanzia sifuri, tutakuonyesha kuanzia sifuri jinsi ambao kompyuta yako hii unaiconnect mpaka iwasiliane kwenye internet. Yani tutakuonyesha hizi bla bla hizo hizi sijui hizi cable cable hizi point point hivi unazifanyaje configuration, sijui unaifanyaje configuration hizi ifanye nini na nini na nini, ili ambao unaona sijui unaita mtaalamu atengeneze wakati na unaweza tengeneza. Sijui tutakuonyesha jinsi hizi vicable cable kivi visocket mfano kama unatengeneza hiki unaitengeneza vipi, una connect vipi, yani uweze kufanya mwenyewe ili tukuonyeshe kwa nini hii kwamba ukiangalia router kama hivi vimodi modi hivi uioni kama kitu kigeni kwako, okay? So what are we going to start? Tutaanza hivi. Tutaanza na kuonyesha yani kuanzia kwenye hii kompyuta ujue sijui MAC address ni nini nini na nini, ili tujaribu kufunua server ni nini, switch ni nini, modem ni nini, sijui router ni nini, firewall ni nini, sijui host ni nini, hivi nini na nini na nini. So tutaanza okay, next tutaanza na kujaribu kuonyesha yani, Jaribu kufafanua maana ya internet ni nini, maana ya sijui modem, sijui maana ya hizi, okay, maana ya hizi vifaa vyote ambao unakuta vinafanya kwenye, okay. So next time, okay, hii ambayo lesson ambayo inaifuata tunaenda pole pole. Okay, next time, okay, when you come next time, usije na chochote, njoo na akili yako, njoo tu na akili yako, usije na, kwa sababu tutakuwa tunajaribu kuelezea maana ya server ni nini, maana ya switch ni nini, maana ya sijui host ni nini, sijui maana ya modem ni nini, inafanya kazi gani, maana ya internet ni nini, nini nini, ili ujue vifaa fulani ambao vinahitajika kufanya hizi connections zote. Okay, so that's what we shall be covering next time. Okay, easy. Okay, so kwa heri.